Salamu alaikum guys, leo tutatengeza yogurt. Haya ni maziwa yangu, nimeweka pakiti moja na nusu, natia hapo katika sufuria yangu. Leo tutatengeza yogurt ya lemon. Naacha chemke, alafu tuendelee na process. Unakoroga maziwa yako yasifanye nini juu. Unahakikisha maziwa yako yamechemka vizuri. Na maona maziwa yetu yashachemka, tuache sasa yako tayari. Unazima moto, unaacha yapoe, alafu tuendelee na process yetu. Haya maziwa yetu hapa yashapoa, hayapoi kabisa, unaacha na kuwa na warm warm fulani. Nayachunga nitoe ile nini ya chini ya hii nini yake ya juu na ya chini, hii cream cream yake, kwa maana nataka yogurt yangu iwe smooth. Haya, nimechukua limao yangu moja nikaikamua maji nika grate haya majani natia hapo ndani ya limao, na tutatengeza yogurt ya lemon. Sawa guys, haya ni maji yangu ya malimao, nimekamua ya limao, nimekamua natia hapo ndani. Haya, nimechukua hii yogurt yangu ya Delamere ya lemon, sawa, ya lemon biscuits 250 gram, natia hapa ndani, manake natengeza yogurt ya lemon. Kwa hiyo natia hii, nitatia yote, lakini pia kama utapata ile ya 150 pia ni sawa. Haya, unachukua mwiko wako unakoroga sasa, unakoroga, unahakikisha inachanganyikana vizuri. Unaona, ishachanganyikana vizuri. Haya, sasa unaona, naifunika na karatasi yangu ya plastiki. Unahakikisha unafinika vizuri. Unaifunika vizuri. Na unachukua mfuniko unafunika na taweli yako. Tunaenda kuiweka mahali tuenda kuweka chini ya oven pale, katika ile mahali kwa kubake pale ndo kuna joto. Twaiweka after 24 hours itakuwa iko ready yogurt yetu ya lemon. Sawa guys, eh? Haya. After 24 hours tunaifungua. Maona yogurt yetu ya lemon. Lemon